Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa Israeli na Palestina ukiendelea huku kukishuhudiwa watu wakizidi kuuawa katika Ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya vikosi vya jeshi la Israel, nchi za Uhispania na Norway sasa zote zinatambua taifa la Palestine. Norway imepongeza kutambua kwake taifa la Palestine kama siku maalum, huku waziri wa mambo ya nje Espen Barth Eide akisema nchi yake imekuwa mojawapo ya watetezi wa dhati wa taifa la Palestine kwa zaidi ya miaka 30. Siku ambayo Norway inatambua rasmi Palestine kama taifa ni siku maalum kwa uhusiano wa Norway na Palestine. Eide aliongeza akisema ni jambo la kusikitisha kwamba serikali ya Israel haionyeshi dalili ya dhamira ya dhati katika suluhisho la mataifa mawili. Uhispania pia ililitambua rasmi taifa la Palestine katika uamuzi ulioidhinishwa na baraza lake la mawaziri mapema leo, msemaji wa serikali alisema. Pilar Alegria aliongeza, baraza la mawaziri limepitisha uamuzi muhimu wa kutambua taifa la Palestine ambao ulikuwa na lengo moja, kuwasaidia Waisraeli na Wapalestine kufikia amani. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alisema kabla ya kukutana na baraza lake la mawaziri kwamba kutambuliwa kwa taifa la Palestine sio tu suala la haki ya kihistoria, pia ni hitaji muhimu ikiwa sote tunataka kufikia amani. Alisema hatua hiyo haikuwa dhidi ya yeyote, hata Israeli. Wizara ya mambo ya nje ya Uhispania pia imesema Madrid, Dublin na Oslo zitatoa jibu kamili kwa karipio la Israel. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.